Karibuni sana mabibi na mabwana katika mkutano wetu wa siku ya leo, ikiwa ni mkutano wa biashara. Nataka nichukue nafasi niweze kukukaribisha mahali popote ulipo katika mkutano wetu, na kushukuru sana kwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuingia kwa mkutano siku ya leo. Kwa hivyo asanteni sana, karibuni. Nafurahi sana kuona kila mmoja wenu ambao mmeweza kupata nafasi ya kujiunga na sisi jioni ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa, Friday jioni. Kwa hivyo tunakushukuru sana na kuchukua hii nafasi kuweza kukukaribisha ukiwa ni wengine wao ni wageni, wengi wetu ni wageni kutoka sehemu tofauti, na tuko na wale ambao ni distributors ambao pia wameingia katika mkutano wa siku ya leo kwa sababu walikuwa wameleta wageni ambao tutaweza kuwafundisha kile kitu ambacho tumewaita hapa siku ya leo ndio tuweze kuwafundisha. Kwa hivyo karibuni. Kwa majina naitwa Paul Mwatu. Natumai kwamba mnanipata vizuri. Naona wengine wanainua mkono, lakini natumai ni ishara ya kuniambia kwamba mkutano uendelee. Kwa hivyo karibuni mahali popote mlipo. Nitaenda kuanza kwa sababu leo tuko na agenda nzuri ambayo tunataka kuileta mbele yako tuweze kukufundisha, and especially wale ambao ni wageni ambao wameingia kwa mkutano kwa mara yao ya kwanza na wanajiuliza ni kitu gani ambacho nimeitiwa hapa. Kwa hivyo kwa muda wa kama lisali moja tutaweza kukupeleka moja kwa moja, tuweze kukufundisha, kukufahamisha mengi kuhusu nafasi ambayo tumekuletea mbele yetu siku ya leo. Kwa hivyo nitaenda kuanza na kuwajulisha kuhusu kampuni yetu ambayo imekualika hapa siku ya leo kupitia kwa ule kiongozi ambaye amekuleta hapa, inaitwa Neolife. Na Neolife ni kampuni ambayo iko na mission kubwa sana ambayo ni ya kusaidia kutengeneza ulimwengu ulio na afya na furaha. Na kila mtu ambaye uko katika mkutano wa leo, najua ungependa sana kuishi maisha yaliyo na afya, maisha yaliyo na furaha. Na sisi watu wa Neolife huwa tunaamini kwamba haya yote yanaanza na wewe, kwa sababu usipoanza na wewe hautaweza kuona ule utofauti wa kuishi maisha mazuri yenye afya na furaha. Kwa hivyo hicho ndio kitu cha maana kabisa katika kampuni yetu ya Neolife ambacho tumekuitia hapa siku ya leo tuweze kukufundisha, kwa sababu yule aliyekualika hapa alialikwa siku moja kama wewe, akaja akaweza kusikiza yale ambayo tunafundisha siku ya leo na akaanza kuyatilia maanani, na pale akaanza kuishi maisha yaliyo na afya na yaliyo na furaha. Kwa hivyo mwanzilishi wetu, labda unajiuliza ni kampuni aina gani? Kwa hivyo nitakupitisha kwa historia yetu kwa haraka. Mwanzilishi wetu niyo jamaa unamuona pale, anaitwa Jerry Brassfield ambaye ni mzaliwa wa kule US upande wa California. Na Jerry alipozaliwa alizaliwa tu kwa familia ya kawaida kabisa kama wengi wetu. Hakuwa na mali, hakuwa na mali nyingi na wala hawakuwa na elimu nyingi sana. Kwa hivyo alikuwa tu ameishi maisha ya kawaida, na akiwa pale akiwa kijana mdogo alipatikana na changamoto za kiafya. Na changamoto yake kubwa ilikuwa ni ugonjwa wa pumu ama asthma na allergies, ama wakati ambapo hali ya hewa inapobadilika unapata kuna watu wanapata madhara makubwa sana. Kwa hivyo mfumo wa hewa ulikuwa unampatia changamoto nyingi pamoja na ugonjwa wa pumu. Na kama vile tunavyojua ugonjwa kama wa pumu hauna tiba. Wakati ambapo mtoto amepatikana na ule ugonjwa, madaktari wanakuambia huenda akafikia kiwango fulani katika maisha yake akaweza kuepukana na ule ugonjwa. Kwa hivyo hakuna hakikisho wala hakuna tiba kwamba utaweza kupona. Kwa hivyo unapatiwa tu madawa ya kuweza kuikimu wakati ambapo unapoishi maisha. Kwa hivyo aliweza kupitia katika hali ambayo ilikuwa si nzuri. Na wakati mmoja mamake akakutana na mtu ambaye aliweza kumwelimisha kuhusu lishe bora, kutumia vyakula badala na pia kuweza kuishi mifumo mizuri ya kiafya. Na alipofanya yale mambo akaweza kuona tofauti sana katika afya yake. Alipofikisha miaka 19 ndio pale ambapo walianzisha kampuni yetu ya Neolife, kwa sababu alijua kwamba kuna watu wengi sana katika ulimwengu wote ambao wanapitia changamoto kama ile ambayo alikuwa anapitia.
Kwa hivyo mnamo mwaka 1958 ndio pale Jerry Brassfield alipoanzisha kampuni yetu ya Neolife akiwa na miaka 19. Kwa hivyo alikuwa na ndoto kubwa sana tangu utotoni. Na tunapozungumza, kampuni yetu ya Neolife imeweza kukua katika utendakazi kwa zaidi ya miaka 63 tunapozungumza siku ya leo. Kwa hivyo ni kampuni ambayo iko na uzoefu mkubwa ya kile kitu ambacho tunakueleza siku ya leo. Ni kitu ambacho tumekuwa tukikifanyia kazi kwa zaidi ya miaka 63. Na tangu pale alipoanzisha, kwa sababu ndoto yake ilikuwa ni aweze kuipeleka katika ulimwengu wote, kampuni yetu ya Neolife imeweza kuenea kwa zaidi ya nchi 50, na si kampuni nyingi ambazo zimeweza kuwa na utendakazi katika nchi nyingi kama Neolife. Kwa hivyo ni kampuni ambayo iko na mambo ya kimsingi, iko na utawala mzuri, iko na uongozi mzuri, na ndio pale ambapo tumeweza kufikia pale tumefikia. Kitu cha kwanza ambacho tunakipeleka mbele sana katika kile kitu ambacho tunakifanya ni ile cellular nutrition. Tunaamini kwamba afya yako inaanzia katika chembechembe zako za uhai ama katika seli zako. Wakati ziko na afya, na wewe pia uko na afya. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana, kuna achievements nyingi sana ambazo tumeweza tukazipata, na kuna stories za watu ambao walialikwa kama wakakuja wakasikiza na wakaweza kuona maisha yao ikibadilika kwa pakubwa sana. Na tunaona kwamba yani ni watu tu wa kawaida, lakini ni watu ambao kama wewe wameweza kuja katika kampuni ya Neolife na wakapata matokeo ambayo sio ya kawaida. Kama vile nimewaeleza, tumeweza kuenea katika nchi nyingi sana katika ulimwengu. Katika nchi yetu, katika bara letu la Afrika Mashariki, la Afrika, unaona tuko katika zaidi ya nchi 14. Na ukiangalia pale utaona kila mwaka ile miaka ambayo tumeweza kuishi katika nchi tofauti. Kwa mfano, mwaka huu katika nchi yetu ya Afrika Kusini ambapo ndio headquarters ya kampuni yetu, tuko mwaka huu tunasherehekea miaka 50 tangu pale kampuni yetu ya Neolife ilipofika katika eneo la Afrika Kusini. Na ukiangalia Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, yani kuna nchi tofauti ambazo tumeweza kuenea na tunashukuru Mungu kwa pale ambapo tumeweza kufika. Kwa hivyo labda unajiuliza ni kitu gani ambacho kimetuwezesha wakati ambapo kampuni nyingi zinang'ang'ana kuweza kuendelea, kuweza kufanya uanzilishi katika nchi tofauti. Tuko na mambo ambayo tuliyapatia kipaumbele, ambayo tunahakikisha wakati ambapo tunapofanya chochote, haya mambo ni mambo ambayo ni ya kimsingi ambayo yanatuongoza katika kila uamuzi ambao tunafanya. Ya kwanza ni uadilifu kamili. Wazungu wanaita integrity. Hiyo ni kumaanisha kwamba yale mambo ambayo tunakueleza, jinsi ambavyo tunavyofanya biashara yetu, jinsi ambavyo tunavyofanya utafiti wa zile bidhaa ambazo tuko nazo, tunahakikisha kwamba kuna uadilifu kamili. Kwa hivyo hakuna shortcuts, tunahakikisha kwamba tunafuata njia vile ambavyo inatakiwa, ndio tuweze kuhakikisha kwamba yale ambayo tumekuambia umeweza kupata manufaa yale ambayo tumekuelekeza. Ya pili, watu ni nambari moja. Na huwa tunasema kwamba tendea watu wale wengine jinsi ambavyo ungependa wewe mwenyewe uweze kutendewa. Kwa hivyo sisi tunaamini na tunathamini watu ni kama dhahabu, kwa sababu watu ndio wametuwezesha kufika pale tumefika siku ya leo. Na nambari tatu ni kwamba bidhaa zinafanya kazi. Naweza kukueleza mengi kuhusu bidhaa zetu, ziko na ubora usiopigika, yani ubora ambao ni wa kipekee. Ukiweza kutumia bidhaa zetu utapata tofauti za kweli. Namba nne ni kwamba fursa sawa kwa watu wote. Haijalishi uko nchi gani, haijalishi umetoka ukoo fulani, uko wewe jinsia yako, haijalishi yote. Sisi tunaamini kwamba kila mtu anahitaji kuishi katika ulimwengu ulio na afya na furaha. Kwa hivyo bora uwe umefikisha miaka 18, unaweza ukaanzisha biashara yako pamoja na Neolife na ukaweza kufaulu na kupata tofauti zile watu wale wengine wameweza kupata. Na ya tano ni kwamba maono yetu mbalimbali na ni maono ambayo ni endelevu muda mrefu. Kwa hivyo kulingana na ile historia yetu yenyewe inakuonyesha kwamba kampuni yetu ya Neolife ni kampuni ambayo iko na maono ambayo ni ya kukusaidia wewe kuweza kuishi maisha yale ambayo tunazungumza pale. Kwa hivyo leo tutasikia tukizungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza ni afya yako.
Na afya yako ni muhimu sana, kwa sababu tunasema kwamba ni ile rasilimali ambayo ni kubwa sana Mwenyezi Mungu amekupatia. Sasa hivi tunapoangalia ulimwengu wote uko katika hali ya taharuki kwa sababu tuko na ugonjwa sugu ambao ni wa COVID-19. Kwa hivyo kila mtu anakimbilia kuokoa afya yake. Na ni kuonyesha kweli wakati ambapo unapopatikana na maugonjwa, zile pesa zote ambazo umeweka kando unapata kwamba zinaweza zikaishia katika hospitali ama katika njia za kutafuta afya yako. Kwa hivyo wakati ambapo kuna afya, shukuru Mungu. Na kitu ambacho kingine tutaenda kuzungumzia siku ya leo ni jinsi ya kuweza kujipatia kipato ambayo ni endelevu, kipato ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuweza kukimu mahitaji yako, na zaidi ya hayo kuweza kukusaidia kuweza kutimiza ndoto zako, yale mambo ambayo unataka kuona yakitimia katika maisha yako kupitia kwa hii fursa ya Neolife yanaweza kutimia. Jambo la tatu ambalo ni muhimu, kuna usafiri. Wale ambao wanapenda kusafiri sehemu tofauti, kutangamana na ulimwengu na kuhakikishia kwamba uko katika sehemu sawa kabisa. Kwa hivyo wacha tuzungumzie afya yetu kwa ufupi kidogo, na tunaona pale wakati ambapo tunazungumzia afya yetu, wataalamu wa afya wanatuambia kwamba kuna maradhi sugu ambayo yanaendelea kuongezeka kila uchao. Na unaona pale yale magonjwa sugu, ingine ni mgonjwa wa moyo, kiharusi, saratani, kisukari, na kama vile nilisema mfumo wa hali ya hewa. Ni magonjwa ambayo yakikupata hayana tiba. Madaktari hawajaweza kuwa na suluhisho la kidaktari ama kiafya ya kudumu ambao ukiweza kupata hizi ukiweza kupatikana nao wanaweza wakakupatia. Kwa hivyo ni magonjwa ambayo unafaa kujaribu kuepukana nayo kama kwa vyovyote vile ambavyo unaweza kuepukana nao, kwa sababu hayana tiba, na tumeona watu wengi sana wakiangamia kwa ajili ya maugonjwa. Yale mashirika ya afya duniani wanapofanya utafiti katika nchi zote, wanaona kwamba yale magonjwa yanaongezeka kwa asilimia kubwa sana, haswa katika bara la Afrika. Kwa hivyo sisi ambao wakati mwingine tulikuwa tunasema magonjwa yengine huwa yashiki watu weusi, tunaona kwamba wakati huu yameanza kuongezeka kwa kasi mno katika bara letu la Afrika. Kwa hivyo, lakini habari njema ni kwamba kuna njia ama kuna mitindo ya kimaisha unaweza ukafanya, kuna tofauti ambazo unaweza ukafanya katika maisha yako ya kila siku ambazo zitachangia pakubwa sana kuweza kuepukana na yale magonjwa. Ya kwanza ni kudhibiti uzito wako, kwa maana wakati ambapo uko na uzito ambao ni mwingi, unachangia pakubwa sana kupata yale magonjwa tumezungumzia pale. Fanya kazi ambayo inashughulisha mwili. Huwa tunasema fanya tizi, piga tizi, piga zoezi mara kwa mara, ndio uchangamshe mwili wako, ndio uweze kuepukana na yale magonjwa. Na ya tatu ni kwamba zingatia lishe bora. Kula chakula ambacho kiko na virutubisho vya kutosha ndio uweze kuepukana na yale magonjwa. Na natuambia virutubisho vya kutosha ni pamoja na nafaka kamili, matunda, mboga na samaki. Zitakusaidia sana kuweza kuepukana na yale magonjwa. So wakati Jerry Brassfield alipoanzisha kampuni yetu, akawa anatafuta suluhisho, ndio pale akaungana na hawa wanasayansi. Hii ni kundi ya wanasayansi ambayo ilianzilishwa na huyo kiongozi unamuona hapo wa kwanza ambaye anaitwa Arthur First, ambaye ni watu ambao wako na uzoefu mkubwa sana wa kisayansi, wa kiteknolojia na pia katika hali ya matibabu. Kwa hivyo hawa ndio watu ambao wameweza kutuletea zile bidhaa zote ambazo katika Neolife zimekuwa ni bidhaa za kitofauti katika ulimwengu wote. Kwa hivyo wao ndio wanafanya research, wanafanya utafiti, wanahakikisha kwamba bidhaa zinakuja katika hali ya asili. Kwa hivyo na wakatuambia kwamba wakati ambapo tunapokula chakula chetu, kuna mtindo ama kuna muundo ambao ni mzuri sana wa kuweza kula chakula. Ukiangalia ule mchoro ambao uko pale, unaona pale chini kabisa tunaambiwa tufanye zoezi na pia kudhibiti ule uzito wa mwili wetu. Kwa hivyo fanya kitu ambacho inakushughulisha mwili. Piga zoezi kwa siku mbili, siku tatu kwa wiki, hakikisha kwamba ule mwili wako uko katika hali sawa. Ya pili, wametuambia kwamba tuweze kula nafaka kamili kama vile nimekueleza pale kwa kiwango kikubwa. Mboga na matunda ambazo zinatupatia kinga ya mwili tuweze pia kukula katika kiwango kikubwa. Proteins tule kwa kiwango kidogo, especially ukifikisha miaka 20, anza kupunguza zile proteins intake ambazo unakula. Sukari na mafuta tunaambiwa tule kwa kiwango kidogo sana, lakini kwa usawa ama kwa kanuni zetu ama desturi zetu tunaona kwamba mafuta na sukari tunakula kwa kiwango kikubwa sana, ambayo inachangia pakubwa ongezeko ya yale maugonjwa ambayo tumeona pale. Proteins pia tunakula kwa kiwango kikubwa. Wale ambao ni wako Nairobi, Kenya, tunajua nyama choma tunapenda sana. Kwa hivyo tunaambiwa tule kwa kiwango kidogo kidogo, lakini tunakula kwa kiwango kikubwa. Fruits and vegetables unapata watu wanakula kidogo, tunapatia wagonjwa ambao tunaona tayari ndo wanahitaji, lakini sisi wote tunahitaji mboga na matunda kwa kiwango kikubwa sana. Whole grains hatuli kabisa, wala zoezi, hakuna mtu anataka kukula. Kwa hivyo upande wa kushoto ndio vile tunafaa kukula, lakini ukiangalia upande wa kulia hivyo ndio tunakula kila wakati. So wale wanasayansi wakajiuliza maswali na wakaweza kufanya utafiti ya kitu ambacho kinaweza kikatusaidia sisi kuhakikisha tumepata ile afya yetu, tumepata ile afya kwa kipindi kirefu, tumeweza kuwa katika nchi ambayo mwili wetu unafanya ile kazi inahitajika kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo wakafanya utafiti wa tukatengenezea bidhaa ambayo tunaita Provitality. Provitality ni bidhaa ambayo ndani yake kuna bidhaa nne zimewekwa pamoja, na ni kuhakikisha kwamba inapatia zile seli zako ile lishe bora ambayo inahitaji ndio iweze kufanya kazi vizuri. Wanasayansi pia wanatuambia kwamba mwili wako umetengenezwa na seli zaidi ya trilioni 75 hadi trilioni 100 ambazo zimeungana pamoja zikakutengeneza wewe. Kwa hivyo upande unaona pale kuna seli ambayo iko na afya na seli ambayo haina afya. Seli ambayo haina afya ni ile seli ambayo unapata ule ukuta wake umekuwa mgumu kabisa, kiwango cha kwamba unapokula chakula haiwezi kuingia kwa seli vizuri na wala uchafu hautoki vizuri. Na ndio maana watu wengi tunaamka asubuhi unapata ama kila siku uko tu katika hali ya kuchoka, mwili wako uko na uchofu ambao ni mwingi sana. Kwa hivyo wakaangalia wakauliza, hii seli tutaisaidia namna gani? Na kwa sababu seli iko hai, wewe uko hai kulingana na vile ambavyo seli zako ziko hai. Wakagundua kwamba ile seli inahitaji mambo matatu ya muhimu sana. Jambo la kwanza niweze kupatiwa lishe bora, ipatiwe chakula nzuri. Ya pili niweze kupatiwa kinga dhidi ya magonjwa. Na ya tatu niweze kufanyiwa ukarabati wa kutosha ndio iweze kufanya kazi vizuri. Ndio wakaweza kutuletea zile products pale. Ya kwanza inaitwa Trienen. Trienen ni nafaka kamili. Kama vile nimesema, tule nafaka kamili kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo Trienen imechanganywa na nafaka kamili ambazo zinasaidia ile seli yako, ule ukuta wake uwe mwepesi kiasi ya kwamba chakula itaingia vizuri na uchafu utaweza kutoka vizuri. Kwa hivyo inahakikisha kwamba uko na nguvu za kutosha wakati wowote. Kwa hivyo unapotumia Trienen inatengeneza ile seli yako inakuwa iko katika hali shwari ya kuweza kupokea chakula ama chochote ambacho unakula. Ya pili inaitwa Carotenoid Complex. Kumbuka nilisema mboga na matunda ni muhimu sana. Kwa hivyo ile carotenoid imechanganya mboga na matunda kwa kiwango kikubwa sana. Mkebe mmoja wa carotenoid uko na mchanganyiko wa mboga na matunda kiasi ya kilo 115. Sasa nikakupatia hata tikiti maji ya kilo 2 hautaweza kula uweze kuimaliza. Lakini hile ni kilo 115 zimewekwa pamoja. Na unapotumia carotenoid kwa siku 20 inahakikisha ya kwamba utaweza kuongeza kinga ya mwili wako kwa asilimia 37 na zaidi. Kwa hivyo ni product ambayo ni ya kipekee. And guess what? Hii product unaweza tu ukaipata ndani ya Neolife peke yake, kwa sababu tulipoitengeneza tuliweka chapa ya kuonyesha kwamba hakuna kampuni ingine katika ulimwengu wanaweza kutengeneza ile product. Ya tatu inaitwa Salmon Oil Plus, ambayo ni mafuta ya samaki yanapatikana katika sehemu tofauti katika bahari zetu, ambazo unapata ni mafuta yale pure. Inasaidia kufanya ukarabati wa ile seli yako, kutoa uvimbe na kutoa mafuta machafu. Kwa hivyo ni product ambayo ni ya kipekee. Ya nne ni mchanganyiko wa vitamins na madini ambao ni mzuri kuhakikisha kwamba mwili wako uko katika Seli zako zimenawiri vizuri, ziko katika hali sawa. Kwa hivyo ni product ya kipekee ambayo tunairecommend kwa kila mtu. Kwa hivyo kama unataka afya nzuri, uanzilishi wa afya nzuri, kusikia mwili wako uko na nguvu, unaamka vizuri, unapiga kazi zako, hii ni product ambayo tunairecommend kwa kila mtu ambaye ako katika mkutano wetu wa siku ya leo. Kwa hivyo sitaweza kuizungumzia zaidi, yule ambaye alikuleta hapa ataweza kukupatia maelekezo zaidi uweze kuifahamu vizuri, lakini ni product ambayo kila mmoja wetu anaihitaji kila siku. Na pia wanasayansi wakaweza kututengenezea mitishamba ambazo tunapoangalia teknolojia ya babu zetu walikuwa pia wanafahamu umuhimu wa mitishamba. Kwa hivyo kuna mitishamba tofauti kulingana na ile jambo ambalo unataka kupata suluhisho. Kuna miti shamba tofauti pale, kuna mfumo wa kina mama, mfumo wa wazee, mfumo wa hewa, jinsi ya kupumzika vizuri. Kwa hivyo kama uko na hitaji ambayo ni specific ambayo unataka kuweza kulizingatia, yule alikuleta hapa ataweza kukuonyesha zaidi hizo miti shamba ambazo ni nzuri sana, zinakupatia afya yako. Pia kama vile nilisema, kuzingatia uzito wako, kuna products ambazo ni nzuri sana zitakusaidia kupunguza ule uzito ambao umepita kiwango cha kawaida, ndio uweze kuepukana na yale magonjwa sugu. Na pia mazingira yetu hatujayaacha kando, kwa sababu mwili wako ndani unapokuwa msafi na uishi katika mazingira ambao ni machafu, utapata hakuna tofauti. Kwa hivyo tuko na products zenye hazina kemikali yeyote ambazo zinahakikisha kwamba mazingira yako pale nyumbani, jikoni, bathroom, katika kila hali ya nyumba yako imeweza kuzingatia. Zingine za kutoa madoa sugu, zingine ni sabuni na ingine ni disinfectant. Wakati ambapo tunaambiwa tuweze kunawa mkono, ni products ambazo zitakusaidia kwa pakubwa sana. Pia uangalizi wa ngozi, na cha muhimu ni kwamba sisi wote tulioko hapa tuko na ngozi, na tunaambiwa kwamba ngozi ndio kile kiungo kikubwa sana katika mwili wetu. Ngozi ndio inaonekana kabla ya mwili ule mwingine wote wako hujaonekana. Uso wako ndio unaonekana. Kwa hivyo sisi wote tunafaa kuweza kuangalia ngozi yetu iweze kuwa katika hali shwari. Kwa hivyo tuko na products ambazo hazina kemikali yeyote, zinaitwa organic skincare. One of the best organic skincare ambayo utaweza kukutana. Kwa hivyo zungumza ambayo ina uzuri wa hizi organic skincare ni kwamba zinarudisha uzee nyuma, yani zinakupatia muonekano mzuri, uso ambao uko na mtazamo mzuri, na kule kuzeeka unaondoka. Kwa hivyo zungumza naye aliyekuleta hapa, ataweza kukupatia taarifa kamili kuhusu hizo bidhaa. Na pia tuko na bidhaa za kilimo kuhakikisha kwamba unaokoa maji, mchanga wako uko katika hali sawa, yani zile kemikali unatumia zinaanza kupungua, manake zinatuletea changamoto nyingi sana. Na unapoitumia katika shamba yako, unaona unapata manufaa zaidi katika ile shamba yako. Kwa hivyo ni product nzuri na ambayo nasema uweze kuongea na yule ambaye alikuleta hapa aweze kukupatia taarifa zaidi. Wakati wa COVID-19 ambayo ni janga la ulimwengu wote, tuko na products ambazo zinaongeza ile immunity yako na zinakupatia kinga ya kuhakikisha kwamba mwili wako uko katika hali sawa, na hata wakati ambapo unapopata COVID ni products ambazo unaweza ukazitumia zikaweza kukusaidia kuongeza ile kinga yako na kuhakikisha kwamba mwili wako uko sawa. Kwa hivyo tuko na products ziko pale ambazo watu wengi tumeweza kuzitumia na ziko na manufaa mengi sana. Kwa hivyo hizo ni bidhaa zetu, ni nyingi sana, hatuwezi tukazizungumzia zote, lakini yule ambaye alikuleta hapa, ukiendelea kuja katika mikutano yetu utaweza kupata taarifa kamili kuhusu zile bidhaa na jinsi ambavyo zinaweza zikafanya utofauti mkubwa sana katika maisha yako. Labda umekuja hapa kwa sababu ya pesa, unatafuta fursa ya kuweza kuokoa maisha yako. Nataka nikwambie kwamba hii ni fursa ya kipekee ambayo watu wengi ambao wako katika mkutano wa leo, wale ambao wamekuleta ni kwa sababu walipokuja wengine walitumia bidhaa, lakini baadaye wakaona kumbe hizi bidhaa nikizitumia na kuweza kuzungumzia watu wengine kuhusu hizi bidhaa, naweza pia nikapata pesa katika ile fursa. Kwa hivyo tunajua uko na mahitaji tofauti, sisi wote tuko tofauti. Kuna watu ambao wanahitaji kununua gari, wengine wanataka kutembea, kusafiri ulimwengu, wengine wako na ndoto ya kujenga nyumba, wengine wanataka uhuru wa kifedha. Nataka nikuhakikishie kwamba katika hii opportunity itaweza kukusaidia wewe kuweza kupata yale yote. Na tunaelewa wakati huu ambao ni wa COVID na pia tatizo la ajira tunalielewa vizuri sana.
Wakati huu kuna watu ambao ile ajira yao, ile mshahara yao imepunguzwa kwa sababu biashara zimeenda chini katika ulimwengu wote. Kwa hivyo hiyo tunaelewa kupitia katika hii fursa ya Neolife unaweza ukajikimu, ukaweza kupata tofauti. Kwa hivyo ni fursa ambayo ni ya kipekee. We say it is one of the greatest opportunities. Na biashara yetu ni ile ambayo tunaita network marketing. Na kuna tofauti kubwa kati ya network marketing na ajira. Kwa hivyo unapoingia katika network marketing, huwa unakuwa umejiajiri wewe mwenyewe, unakuwa mfanyi biashara. Na unapata ni sehemu ambapo watu wanashikana mkono, watu wanainuana, watu wanapendana na wanatembea pamoja. Kwa sababu ndio uweze kuweza kufaulu katika network marketing, huwezi ukatembea peke yako. Lazima uweze kusaidia watu wengine waweze kufaulu na wewe pia uweze kufaulu. Na hiyo ni tofauti kubwa na wakati ambapo tunaajiriwa, ambapo kila mtu anajaribu kumwangusha yule mwenzake ndio aweze kuendelea. Kwa hivyo ni kitu gani ambacho utakifanya wakati ambapo na ama ni njia gani ambayo unaweza kujiunga na kampuni ya Neolife? Kwa hivyo tunasema leo wakati ambapo umekuja hapa, wewe tu ndio tunahitaji uweze kufanya uamuzi wa kujiunga na kampuni ya Neolife. Na tutakueleza unajiunga namna gani. Unapojiunga utaweza kupata starter kit, na katika ile starter kit utapata kwamba ndani yake kuna mkoba utapata ambao utapata kuna vitabu na pia kuna bidhaa ambayo unaweza ukatumia ukaweza kusikia zile tofauti ambazo tunazungumzia. Kwa hivyo unapokuja unajiunga moja kwa moja na kampuni ya Neolife. Alafu tunakuambia ufanye mambo matatu. Hiyo ndiyo siri yetu ya mafanikio. Kuna mambo matatu ambayo tutahitaji uweze kuyafanya kila siku ndio uweze kupata mafanikio. Kwa hivyo tunaziita tabia tatu ama daily success habits, tabia ambazo ni za mafanikio. Cha kwanza, kulingana na vile ambavyo nimekuelezea kuhusu bidhaa na afya zetu, utakubaliana na mimi kila mtu anahitaji product zile ambazo ninazungumzia pale. Kwa hivyo cha kwanza tunahitaji wewe mwenyewe uweze kutumia bidhaa 1, 2, 3, uweze kuokoa afya yako, uweze kuokoa maisha yako. Alafu unapotumia utaweza pia kusikia ule utofauti, na wakati ambapo umesikia utofauti utaweza kujenga stori yako ambayo utaweza kuelezea watu wengine. Kwa hivyo unatumia bidhaa, na kumbuka hizi bidhaa huwezi ukazipata sehemu nyingine, lazima utazipata tu kwa kampuni ya Neolife, na ni yule mtu ambaye tayari amejisajili anaweza kupata zile bidhaa. Kwa hivyo tunasema kwamba pale tumia bidhaa, na wakati ambapo unatumia bidhaa tunasema kwamba uweze kutumia bidhaa zetu, na unapotumia tunakuambia kwamba utaweza kupata utofauti wa zile bidhaa ambazo tunakupatia pale. Alafu enda uzungumze na watu wengine. Ukizungumza na watu wengine wataweza kukuonyesha, utaweza kupata wako na changamoto kama zile pia wewe ulikuwa nazo, wako na changamoto za afya. Kwa hivyo tunasema wakati ambapo unapozungumzia watu wengine kuhusu ubora wa zile bidhaa za kampuni ya Neolife, ukizungumzia watu kama 12 wataweza kupata zile faida. Na unaona pale ile 250 PVs, hiyo ni lugha yetu kama kampuni ya Neolife, ni lugha ya kusawazisha. Kumbuka tulisema tuko katika zaidi ya inchi 50. Kwa hivyo kila product iko na PVs. Kwa hivyo unapotumia na kuweza kuleta watu wengine kutumia bidhaa zaidi ya 250 PVs, tayari kampuni inaanza kukuweka katika ile ambayo tunaita a bonus scheme. Kwa hivyo utatengeneza faida kwanza kwa wale watu ambao umewashirikisha kwa matumizi ya bidhaa. Kwa hivyo faida yako na pia bonus zile utapata kwa mwezi, utapata ni kati ya shilingi 500 mpaka 5,000 pesa ya Kenya. Na Watanzania utapata kwamba ni kati ya shilingi 10,000 mpaka 65,000 kwa mwezi mmoja. Kwa hivyo hapo umeanza kuona umuhimu wa kuweza kutumia bidhaa na pia kushirikisha watu wengine kutumia bidhaa. Kile ambacho kingine ambacho tunasema cha tatu ni kwamba shirikisha watu wengine katika matumizi ya bidhaa na pia wale customers wako na wale watu ambao unakutana na wao, kwa sababu watu wanatafuta njia ya kuweza kutengeneza pesa. Waonyeshe ile fursa jinsi ambavyo ulionyeshwa. Kwa hivyo waunganishe na kampuni ya Neolife katika ile fursa ya Neolife. Kwa Kwa hivyo ukifanya hivyo, wao sasa wanakuja pale chini yako kwa sababu wewe ndio umewaleta katika biashara ya mtandao. Kwa hivyo ukileta ABC watu watatu na wote wafanye vile ambavyo ulifanya mwezi wa kwanza, watumie bidhaa na waunganishe watu wengine kwa matumizi ya bidhaa, ile biashara yote watafanya pale, pia wewe utahesabiwa. Na pale tunakuita kitu, unafika kiwango ambacho tunakuita senior manager. Na senior manager katika nchi zetu za Kenya ni mtu ambaye anapata faida pamoja na bonuses za kila mwezi, anapata 5,000 za Kenya mpaka 20,000 kwa mwezi. Kwa hivyo unaona pesa zake zimeongezeka kwa sababu amesaidia watu wengine kufanya vile ambavyo alifanya mwezi wa kwanza. Alafu unaona Tanzania, unaona pia pesa zao ziko pale 100,000 mpaka 100,000, 100,000, 450,000 pesa ya Tanzania. Kwa hivyo hii ni pesa ambayo watu wanapoanza kuipata wanaanza kujenga maisha yao, wanaanza kutimiza ndoto zao kwa njia moja ama nyingine. Na tunasema sio pale tu peke yake, usifike tu pale, kwa sababu kama vile nilisema, biashara ya mtandao, jinsi ambavyo unasaidia watu wengine kuweza kufanikiwa, vile vile utaweza kuona pia hata wewe unaweza kufanikiwa. Kwa hivyo kama ule mwezi ulimekuwa senior manager, saidia ABC pia wao waweze kukua senior manager. Na kwa hivyo ukifika pale kiwango, ile kiwango umefikia ni kiwango ambayo tunaiita director, ambaye director ni mtu ambaye anafanya biashara yake imeweza kufikia 4000 QPV. Ikumbuka hii ni effort yako pamoja na wale watu wote ambao unaleta kwa biashara. Kwa hivyo director ni kiwango cha biashara ambacho ni kiwango kizuri, kwa sababu ukiangalia pale yule mtu ameanza kupata pesa mzuri. Unaona pale bonuses pamoja na profit. Kenya unapata ni kati ya 50,000 shilingi za Kenya mpaka 100,000 ya Kenya, ambazo ni pesa nzuri. Tanzania ni 1,000,000 mpaka 2,000,000 ukiendelea. Kwa hivyo unaona pale ule ni mtu ambaye amesaidia watu wengi kupata pesa na kupata kipato, na pia unaona pesa zake pia zimeweza kuongezeka kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo huwa haiishii pale. Kwa hivyo ukiangalia katika jinsi ambavyo unaendelea kusaidia watu wengi, unatoka director unaenda Emerald director, unafikia kiwango tunaita World Team Member. Na World Team Member hawa ni watu ambao wamewezesha watu wengi sana, wametengeneza directors, wameweza kusaidia watu kukua directors. Na unaona kiwango cha biashara yao kimeweza kufika mahali ambapo wanasafiri katika ulimwengu at least mara moja kwa mwaka. Na wengi wako katika huu mkutano wetu wa siku ya leo. Na pia kuna wale ambao tunawaita President Team Member ambao ni maraisi ambao wanasaidia sana, wamesaidia watu wengi, wengi wako katika mkutano wetu wa siku ya leo. Lakini kwa sasa nataka nimlete World Team Member mmoja ambaye ako katika mkutano wetu wa siku ya leo aweze kutueleza jinsi alivyojiunga na zile tofauti ambazo ameweza kupata tangu pale alipojiunga na kampuni yetu ya Neolife. Kwa hivyo nataka nimlete kiongozi ambaye ameweza kuwa kwa hii biashara kwa miaka kadhaa, lakini ameweza kujenga biashara kubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo alianzia akiwa kijana na leo ataweza kutuelekeza ni kitu gani ambayo aliweza kukifanya mpaka pale amefikia na biashara yake imefikia sehemu gani. Kwa hivyo nataka nimlete kiongozi wetu Naomi Macharia aweze kutuzungumzia. Naomi, unanipata?
Nakupata Paul. Sijui kama unanipata.
Nakupata na nakuona vizuri. Karibu sana kiongozi.
Kwa wageni ama kwa wale ambao wananiona kwa mara ya kwanza, mi naitwa Naomi Macharia. Mi ni World Team Member kwa hii kampuni yetu ya Neolife International, na mi ni mzazi. Niko na msichana, mtoto mmoja msichana anafikisha miaka 9 mwezi ujao, na nashukuru Mungu sana. Na hii fursa naifanya full time. Kwa wageni, niliipata miaka kadhaa iliyopita. Ililetwa kwangu na mtu ambaye sikuwa najua, stranger. Tulipatana kwa street ya Nairobi. Akaniambia kuna biashara ambayo anaweza nionyesha yenye naweza fanya wakati wangu wa ziada, part time. Na wakati ule sikuwa na kazi, nilikuwa nimekaa kwa muda wa miezi 2 bila kazi, na tunajua maisha ya Nairobi venye ni magumu ukiwa hauna kazi.
Nakumbuka wakati huo nilikuwa nasumbuka sana hata kulipa rent ambayo ilikuwa chini ya 2,000 ilikuwa inanisumbua. Nilikuwa najipata hata ku afford 3 meals in a day ilikuwa shida. Kwa mara mingi nilikuwa najipata usiku badala ya kukula proper dinner nakula hata saa zingine chai na ndazi, na maisha hayakuwa mazuri. Na hata kwa muda huo ambao nilikuwa natafuta kazi, nilikuwa najipata hata sina fare wakati mwingine, na ilikuwa inabidi natembea kutoka mahali nilikuwa naishi kuja hadi Nairobi town, CBD, kupeleka hizo CVs. Na ilikuwa imefika mahali hadi sasa nafikiria maisha imekuwa magumu, nirudi sasa nyumbani ushago. Na pale ndipo Mungu alinitumia huyo malaika wangu. Mimi humuita malaika kwa sababu kitu chochote ambacho niko nayo leo mi husema ni kwa sababu yake, kwa sababu tulikuwa wengi kwa street but alikuja kuniongelesha mimi, so mi husema alitumwa na Mungu. Na alinialika kwa mkutano, nikamfuata. Wakati huo huo nikaenda nikapata watu wamejaa kwa hall wakiwa wameng'aa sana, wamechangamka, na nikakaa nyuma nisikize ni nini yenye nimeitiwa. Na kusema ukweli, tumemsikiza director wetu Paul Mwatu. Mimi nilikaa pale nikasikiza kuhusu bidhaa, sikuelewa vitu mingi. By the way, nilichanganyikiwa sana kwa sababu nilikuwa najiuliza hizi bidhaa nitauzia nani? Lakini venye alimaliza aliita mtu venye sasa ameniita atoe hadithi yake venye alianza na mahali amefika, na nilikaa pale kusikiza kwa umakini sana, kwa sababu nilikuwa nataka kusikia kama ni kweli wanaongea hii kitu inaweza badilisha maisha ya mtu ama tu ni stories tu anapiga. Na ule kijana alisema alikuwa na miaka 19 na level yenye alikuwa amefika. In fact alisema alimaliza high school akakuja kuanza hii fursa, na aliletwa na wazazi wake, na wale wazazi wake walikuwa kwa ile room. So nilijua kitu ya kwanza lazima hii ni kitu very serious, kwa sababu hauwezi potea wewe kama mzazi na upeleke watoto wako wampotee nao. Na alituambia amefanya hii biashara kwa muda wa mwaka mmoja, na akatuonyesha check yenye alikuwa amelipwa hata hiyo mwezi yenye ilikuwa imeisha. Na nakumbuka alituonyesha check, nilikuwa among wale wageni wenye walienda kuangalia, kwa sababu nilikuwa na shuku ni uongo. Ilikuwa check ya 79,000 pesa ya Kenya, na ilinisumbua sana kwa kichwa yangu, kwa sababu niliangalia miaka yake, nikaangalia yangu, tulikuwa karibu umri the same, na nikajiambia mimi kaa hii cheki ingekuwa yangu, ningekuwa nimefanya nayo vitu mingi sana, kwa sababu nilikuwa na majukumu nyumbani na pia maisha yalikuwa magumu hata hapa mahali nilikuwa naishi. So niliamua kujiunga. Nilijua kitu moja tangu zamani, ukitaka kubadilisha maisha yako lazima ukuwe risk taker. So nilijua tu lazima tu niamini kidogo, hata kama si kila kitu, nitoke pale nje nitafute pesa, kwa sababu sikuwa na pesa zangu, nikope nianze. So hivyo ndivyo nilifanya, kwa sababu nilikuwa nimechoka kuishi yale maisha ambayo nilikuwa naishi. Nikakuja, waliniambia watanishika mkono, watanifunza kila kitu, na kwa kweli walianza kunifunza na wakanishika mkono, na nilianza ku grow, nilianza ku make hizo steps zenye tumeelezewa na director wetu. Na nakumbuka kwa muda wa miezi 5 kwa hii kampuni yetu nilifika kwa hiyo level ambayo inaitwa director, na nikapewa check mzuri sana ya 33,000. Na kando na hiyo nikapelekwa hoteli the Intercontinental. Na hiyo hoteli nakumbuka nilikuwa nimezoea kupita hapo nikienda Uhuru Park kwenda kulala huko after ku drop CVs. So nilifurahi sana na nikajiambia kama hii ndio maisha, kwa muda wa miezi 5 nimeweza kufika hii level na ninatreatiwa in a very special way na ninalipwa pesa mzuri. Kwa kweli biashara iko na pesa na kitu chochote ambacho waliniahidi nikiwa mgeni imeanza kutimika. Na nakumbuka niliweza hata kuhama nyumba ambayo nilikuwa naishi ambayo ilikuwa self confused, na nikaenda maisha ikibadilika. Na some of the things ambazo nimeweza kuachieve kwa mgeni ambayo uko hapa. Cha kwanza Niliweza kupata kitu tunaita personal development. Nilikuwa msichana ambaye alikuwa very shy, singeweza kuongea mbele ya watu, but through our trainings, kwa sababu kuna zile training special ambazo unapewa ukishajiunga na hii kampuni, nilijipata nimeanza hata kufikiria vitu tofauti. Unajua, ukikaa na group fulani ya watu unakuwa tu kama hao. Nilikuwa ule mtu wa kucomplain serikali yetu, sijui gavana wetu, sijui, yani kucomplain every time, bei ya mafuta, sijui bei ya hii, hakuna kitu yenye nilikuwa naona mzuri, na sikuwa napeana suluhisho kwa maisha, nilikuwa tu a complainer. But now kukuja hapa through trainings, nikaanza kuchange my mindset. Wakati wote ningesimama mbele ya watu ninaongea na wanasikiza. Okay? Ya pili, niliweza kupata bidhaa nzuri sana kwa Neolife, na sana sana bidhaa za ngozi. Ngozi yangu ni very sensitive. I have a very sensitive skin. Na nakumbuka nikitumia mafuta yoyote kule nje, most of the time ilikuwa ina react na ngozi yangu. But kukuja kwa Neolife, venye nilianza kutumia bidhaa nikaanza kukaa vizuri. Yani hata kama nitapata pimples within 2-3 days ishaisha, ngozi yangu inarudi sawa, sibaki na zile spots. Na hiyo ndio kitu kwa all the products, I'm a good user, natumia bidhaa zetu na roho moja. But kwa bidhaa yenye sasa napenda zaidi ni bidhaa za ngozi, kwa sababu zimenisaidia na kila siku naendelea kukaa kijana, yani I'm looking younger for longer and I'm really grateful. Sitaki kuzeeka ovyo ovyo. Ya tatu, nimeweza kupata pesa. Acheni niwaambie, pesa ni mzuri. Wanasemanga pesa ni sabuni ya roho. Ni kweli, kwa sababu ukiwa na pesa unaweza kuamua ni nini unataka, ni nini unataka kukula, unataka kuvaa nini. Si ile tu unajipata unafanya vitu kwa sababu pesa ambayo uko nayo inakuwezesha kufanya hiyo kitu. Unaelewa? So mimi kama mwanamke ninashukuru Mungu kwa sababu hii fursa imeweza kuniempower. Saa hii naweza nunua kama ni nguo naweza nunua nguo yenye nataka bila hata kuangalia. Unajua zamani nilikuwa nafika mahali hata nikipita kwa street kwa boutique nione kanguo kazuri maybe ka top, lazima niulize ni how much before nikaribie. But today nikiona kitu yoyote mimi huenda kama ni mavazi najipima kwanza, naona iko sawa, then nauliza tunalipa na cash ama tunalipa na M-Pesa ama aje na ni pesa ngapi? Hiyo sasa ndio swali ya mwisho. Na hiyo ni kitu yenye inanifurahisha sana. Sasa hii nikisema ni kwenda kwa hoteli, zamani ulikuwa unapata hata kama ni appointment umepewa, as a young lady back then, ama ni date, unapata ukipelekwa kwa hoteli unaambiwa na mtu tupatane hoteli fulani, then huo mtu anachelewa, unaambiwa kunywa chai ama itisha kitu. Yaani utakaa unaogopa kwa sababu unajua in case hata kuja hautaweza hata kufanya nini, kulipa, kwa sababu hauna kitu. Lakini kwa sasa hivi mimi nikienda kwa hoteli, hata kama tunapatana na nani ama nani, hoteli yoyote ile, I don't wait for anyone to pay my bill. Yes, I can eat, naweza kula, naweza kunywa kwa sababu naweza afford. And that is what this opportunity can do. Wakati huu kama mama, nimwambia mimi ni mzazi, nashukuru Mungu kwa sababu furaha ya mzazi yeyote yule ni kuweza kutimiza ndoto ya mtoto wake, kumpea maisha mazuri, kumpeleka kwa shule nzuri. Nafurahi wakati wote mtoto wangu nikifika kwa nyumba na niambia, mami, nimeitishwa hii na hii shule, mami nataka hii na hii, nataka tuende out. Sisumbuki. Kama ni supermarket tumeenda na yeye, unajua nakumbuka zamani nilikuwa napata hata ukienda na mzazi supermarket uguze guze vitu anakuslap na mikono. Kwa sababu gani? Hana pesa na anaogopa unaweza chukua kitu uangushe. Na unapata hii ni maisha ya, hata ya saa hii inafanyika hivyo, unaogopa hata kwenda na watoto kwa supermarket kwa sababu hauna pesa. But leo hizo vitu zote ni history. Ukiwa na pesa uko na uamuzi wa kitu ambacho unataka. Leo hii naweza sema I'm still a young lady, bado niko kwa bracket ya youth. Leo hii niko na title deed na nashukuru Mungu kwa sababu Nimeweza kuachieve vitu ambazo si wanawake wengi especially kwa nchi yetu Kenya kwa umri wangu wameweza kuachieve. Leo hii pia nimeweza naendesha gari nzuri sana, gari ambayo ni very stable, iko na speed, inaitwa Subaru and I thank God, napenda hiyo gari. Hiyo ni kitu ambacho pia nimeweza kuachieve. Na kitu kingine pia nimeweza kupata kwa hii kampuni ni kusafiri. Wacheni niwaambie, nilikuwa na hii ndoto nikiwa msichana mdogo. Nakumbuka nimetoka kwetu ni Nakuru, kwa kijiji ambacho kinaitwa Kampi ya Moto. Kule jua ni mingi, vumbi ni mingi, hakuna, yani kuna shida mingi. Hakuna watu wenye hata wametembea nchi ya Kenya, I mean nje ya Kenya. Nikiongea kuhusu abroad naongea hata kuhusu East Africa hapa Tanzania na Uganda. So mimi nilikuwa ndani yangu niko na ile ndoto ya kusafiri. Na nakumbuka hata kama mtoto nilikuwa nasikia ndege ikipita kule juu. Ninatoka nje naangalia ikienda, najiambia siku moja Mungu, ningependa kupanda ndege at least nitoke nje ya nchi yetu. Like, na sikujua kuwa itakuja kunifikia hiyo ndoto kupitia hii fursa. Nimeweza kusafiri na kitu ambacho hii kampuni inakupea ni first class treatment. Ukiambiwa umefika kwa level ya kusafiri, hauendi tu kwa kawaida kama wale watu wengine. Unaenda na the best airline, unapelekwa kwa the best hotels of that country. Maisha mazuri, unatreatiwa kama VIP. Nimeweza kwenda nchi kadhaa, nimeweza kwenda Dubai, in fact mara kadhaa. Last month, 2 months ago, tulikuwa Dubai for vacation. Ukipelekwa tuendangi kazi huko, ni vacation, kujivinjari. Na nakwambia tulienjoy maisha. Watu wakilia hakuna kazi, hakuna pesa, hakuna nini, sisi tulikuwa tu kule Dubai for one good week in a five-star hotel, enjoying life. Nimeweza kwenda Abu Dhabi in 2019. Last year hatukusafiri kwa sababu ya COVID, mnakumbuka venye kulikuwa. Na Abu Dhabi nimeweza kufika mahali kama Ferrari World, mahali kuna nimeweza kupanda the fastest roller coaster in the world. You can imagine. Nimeweza kwenda Mauritius. Mauritius was my dream destination, and in Neolife your dreams are valid, because nikiwa Mauritius nilikuwa najiuliza ningeweza kufika huku aje kama si opportunity ya Neolife. Nimeweza kwenda Cape Town, Cape Town, South Africa, yeah, the cleanest city in Africa, maisha mazuri huko. Nimeweza kwenda Hong Kong, China. Yani Hong Kong tulitumia masaa 14 kwa ndege, you can imagine. Na tukiwa huko juu nilikuwa nakumbuka, yani nikiwa mtoto venye nilikuwa natamani maisha kama hayo. Na mi pia wanaambia wageni wangu, ni heri uchoke ukiwa kwa ndege. Najua unajiuliza masaa 14 mlikuwa mnafanya nini huko juu? Yani unakula, unaamka, una stretch, una jog, una watch. Yes, heri uchokee kwa ndege kuliko uchokee kwa basi ya kwenda maybe ushago. Maisha ni mazuri ukiwa huko juu angani. So mgeni, kitu cha muhimu pia ambacho nimeweza kupata ni team. I have the best team. Na nikikuja nikiwa mgeni nilikuwa najiuliza nitatoa watu wapi, nita convince nani aingie. But now ukishaamua uanze, you take the first step, the rest will come. Mungu anakuconnect na the right people wenye wako na ndoto kama wewe. Na leo hii nikiangalia nyuma, I have people, watu kama singesema yes to this opportunity, sijui mahali wangekuwa. So mgeni, sijui ndoto yako ni gani? Yangu ilikuwa nipate pesa kidogo, nihame mahali nilikuwa naishi, nisisumbue mtu, nisikopekope ovyo ovyo. But kwa sasa my story is different. Leo hii ni mimi mgeni, nimeshare na nyinyi story yangu, but hiyo siku nilikuwa nimeketi nasikiza story za watu wengine. So yangu ni kukuencourage, haijalishi mahali uko, unaweza kuwa unafanya kazi, hauko as broke as I was when I joined. Hii ni biashara ambayo unaweza ifanya part time. Kama uko kwa hii call na hauna kazi, I'm here to represent you. You can do this business. For the young people wenye wako kwa hii call, I started this business when I was 22 years.
And ninajua yale maswali ambayo uko nayo. I'm telling you, kujiunga na hii kampuni, hiyo ndio zawadi ya muhimu utakuwa umejipea kwa maisha yako. Kwa wazazi kama mimi, sijui ni nini unataka kupea mtoto wako. Mimi nataka kufanya hii biashara hata siku yenye sitakuwa, cause hii ni biashara ambayo you can leave the legacy. God forbid if today I don't wake up, biashara yangu mtoto wangu itamfikia. So nafanya hii biashara nikijua hakuna kitu ambacho kitapotea. So wewe mgeni, wewe mzazi ambaye uko kwa hii call, kama unapenda kupeleka mtoto wako kwa the best schools, not nearest schools, karibu sana. Na kwa kila mtu, hii biashara haibagui rangi yako, tuangalie rangi yako, tuangalie masomo yako. Hapo utapata watu wamesoma sana, wenye hawajasoma, wazee, vijana, kila mtu. Hapa sisi tuko familia moja. Success yako ni success yangu, na nakwambia ukijiunga na sisi tutakusupport, na you never know, miezi michache ambayo inakuja, wewe ndio utakuwa hapa umealikwa kama mgeni, unatoa testimony yako, kwa sababu ni heri utoe hadithi yako ukiwa uko hai kuliko ungojee ufe watu waende pale kupeana stories zenye zingine hata ni za uongo. Kwa hii call I have my friends, I have my family, na siwezi danganya kama wanasikia. We don't lie. Hapa tunaongea ukweli, na ninajua mta make the best decision kujiunga na sisi, kwa sababu kama mimi Naomi nimeweza kuifanya kutoka hiyo level ya chini mpaka mahali niko, na bado sijafika, bado ninajikakamua kwa sababu nataka kufika kwa zile level za juu, kwa sababu pia nataka maisha mazuri zaidi. Najua kila mtu anaweza. Asante sana kwa kunisikiza. Mungu awabariki mnapoamua kujiunga na distributors, tufanye hii biashara kabisa, kwa sababu next year tunaelekea Czech Republic in Europe, na ninatumai tutakuwa na nyinyi. Mungu awabariki. Back to you, Paul.
Wow, asante sana Naomi, our world team member, kwa stori yako ambao kwa kweli kila mtu ambaye ako kwa huu mkutano umeweza kumfikia kwa njia ambayo ni ya kipekee. Mimi mwenyewe nimeona Naomi akiingia kwa hii biashara akiwa msichana mdogo, na saa hii kila wakati ambapo tunapanga safari ya kwenda nchi za nje, Naomi huwa akose. Actually, yeye na viongozi wengine huwa wanatangulia siku kama 3 ama wiki moja, wanaenda kuanza kufanya shopping. Kwa hivyo kama hiyo maisha ya Naomi imekufurahisha, hii ndio siku yako ya kuweza kuanza safari yako. Kama vile Naomi amesema, inawezekana ni kujitolea tu na kusema kwamba hata wewe unataka kuishi maisha mazuri, unataka kuweza kupata zile tofauti ambazo Naomi amepata, and you never know. Kama vile amesema, kwa miaka mingine miwili mitatu inayokuja utakuwa ni wewe unaketi hapo ameketi siku ya leo kuweza kusimulia stori yako na zile tofauti ambazo umeweza kupata katika kampuni ya Neolife. Ni kiongozi ambaye tunampenda sana. Nimeona akinunua gari lake hiyo Subaru anasema, na najua vijana wanapenda sana Subaru. Kupitia kwa hiyo opportunity ameweza kupata mambo mengi sana, manufaa, na huwa tunasema she is one of our organic skincare ambassador in Kenya ambaye ana ufahamu mwingi sana kwa hizo bidhaa za ngozi na anaweza kuzielezea vizuri sana. So what is the Neolife difference? Because najua kwamba umeweza kualikwa katika opportunity nyingi sana. Neolife unapojiunga na sisi, haya mambo yote yataweza kutimia katika maisha yako. Ya kwanza, uko na hakikisho ya afya yako nzuri na pia ya jamii. Na utaweza hii ni opportunity ambayo unaweza ukaifanya kwa muda wako wa ziada. Kama umeajiriwa, wewe ni mwalimu, wewe ni askari, unaweza ukachukua hii nafasi muda wako wa ziada na ukaweza kujenga biashara. Kwa hakika tunaambiwa kwamba ule utofauti ya wale watu ambao wamefanikiwa, wale wamefanikiwa ni watu ambao wameweza kujua siri ya kutumia muda wao wa ziada kwa njia ya kibiashara. Ya tatu ni biashara ambayo unaweza ukaifanya ukiwa pale nyumbani. Kwa hivyo hautaanzisha, haihitaji mtaji mkubwa, mtaji tu kidogo, unaanzisha biashara yako, utaifanya ukiwa pale nyumbani. Kipindi hiki cha COVID tumeweza kutengeneza pesa watu wakiwa nyumbani. Utaokoa pesa kwa sababu unaponunua zile bidhaa, ni bidhaa ambazo ziko na uhakikisho kwamba zitafanya kazi. Residual income.
Residual income ni ile pesa ambayo unaenda kupata long after ama baada ya kile kipindi ambacho utafika useme umeresign ama huwezi kufanya kazi tena. Ile biashara ulijenga ya kimtandao katika kampuni ya Neolife bado itaendelea kukulipa. Quality time with your family. Saa hii Naomi anatoka nyumbani wakati anataka, anarudi wakati anataka. Kwa hivyo kuna muda wa kwenda kutembelea wazazi, kuwa katika functions za watoto wake, birthdays ambazo waajiriwa wengi hawana muda kama wa vipindi kama hizo. Financial freedom inakupatia uhuru wa kifedha, na amesema vizuri, uhuru wa kifedha unakupatia uhuru wa maamuzi. Be your own boss. Wewe ni mwajiri wako, utasafiri ulimwengu, utapeleka watoto wako zile shule ambazo unapenda waweze kusoma. Ameiweka vizuri sana, si ile shule iko karibu na nyumbani, lakini ile shule ambayo ungependa watoto wako waweze kusoma. So ni kipi ambacho kinahitajika tukienda kumalizia ndio uweze kufaulu katika Neolife? Mambo machache. Ya kwanza ni ndoto. Unahitaji kuwa na ndoto ambayo inakusumbua, inakusukuma, inakudai kila siku, kitu ambacho unataka kukifanya kabla hujaacha ulimwengu. Cha pili, uwe na desire. Desire ni ile hamu ya kutaka kufanikiwa ambayo tunataka ikuwe burning, iwe inakuchoma kutoka kwa ndani, kwa sababu kama hauna hamu hautaweza kufanya kitu chochote. Cha tatu, chukua hatua. Kama chochote kitaenda kubadilika katika maisha yako, hakuna mtu mwingine atabadilisha, ni wewe. Serikali itatufanyia miundo msingi, lakini ule uamuzi na ile hakikisho kwamba utaweza kufanikiwa itatokana na zile hatua utaenda kuchukua kila siku. Na tumekuonyesha hatua zetu, mambo machache tu: kutumia bidhaa, kushirikisha wengine kwa bidhaa na matumizi ya bidhaa. Cha nne ni uweze kuwa una imani. Fanya imani na ianzie na wewe, jiamini wewe kwamba unaweza, kwa sababu mambo ni mawili. Ukiamini hauwezi, uko sawa. Ukiamini unaweza, pia uko sawa. Lakini tunatafuta wale watu ambao wanaamini kwamba wanaweza, na pia uamini kile ambacho tunakueleza. Cha mwisho, kuwa na subira. Biashara yetu si ya leo tu na kesho, ni ya leo, kesho na siku zijazo. This is not a get rich quick scheme. Lazima utafanya kazi, mambo marahisi kadhaa ambayo utaambiwa ufanye ndio uweze kuanza kupata yale mafanikio ambayo unasikia Naomi anasimulia siku ya leo. Kwa hivyo ukiyafanya yale, utaweza kufanya tofauti za ajabu katika maisha yako. Utaweza kupata uhuru wa kifedha, utaweza kuona maisha yako inabadilika one day at a time. Na hicho ndio kitu ambacho tumekuitia hapa. Fanya uamuzi leo kuweza kujiunga na kampuni yetu ya Neolife. Ni mtaji kidogo sana, ni chini ya $100 katika nchi zetu zote za Afrika Mashariki. Ukiweza kutoa hiyo pesa, mwenye amekuleta hapa atakuonyesha jinsi ya kujiunga, atakuelekeza na alafu utaanza hatua zako za mafanikio. Mafunzo utapata free of charge ya kuweza kufanikisha maisha yako. Kwa hivyo nataka nikushukuru kwa kuweza kufika. Fanya uamuzi wa busara, jiunge na kampuni ya Neolife uweze kupata tofauti za kiafya na pia kuweza kuishi maisha mazuri wewe pamoja na familia yako. Kwa hivyo tumefika mwisho wa mkutano wetu na kushukuru sana mgeni na distributors ambao on the call today kwa kuweza kufika. Kwa hivyo nawashukuru sana, mkuwe na jioni njema. Kwa hivyo tunapomaliza, pigia simu yule ambaye alikuleta, atakupatia maelekezo yote, atajibu maswali ambayo uko nayo dhidi ya mkutano wa leo. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki, muwe na jioni njema na pia weekend njema. Asante sana Naomi kwa kuweza kutushirikisha siku ya leo kwa stori yako. Mungu akubariki, muwe na usiku mwema. Kwaherini.